Kama ilivyo kawaida yetu, sisi ni wazee wa kupiga piga story na tunataka pia tupige story hapa mojawapo. Nilikwambia ndugu yangu kwenye ukarabati wa uwanja ile pichi pale imeweza kufumuliwa upya baada ya ule ukarabati wa mwanzo ambao ukapita hapo, zikapita tu mechi kadhaa zimeweza kuchezwa hapo, lakini baada ya hapo sasa ukarabati unafanywa tena mwingine, ile pichi inaandaliwa kwa ajili ya michuano sasa ya AFCON. Sawa eh? Sasa mjadala ambao umeweza kuibuka kidogo, kama mjadala ambacho kimeweza kuibuka, mafundi wa ule uwanja ambao wanachimbua chimbua pale wanadai kule chini wamekuta vitu, shaona eh? Vitu vinavyoashiria kwamba ni imani ya kishirikina. Vitu wamefungwa fungwa na vitambaa mekundu na kadhalika. Kwa hiyo kila mmoja anasema la kwake, kila mmoja anasema la kwake, japo mimi nijaribu tu kupata swali kwenye hilo kwamba japo kila mmoja anasema la kwake. Mwingine anasema hao ni Yanga, mwingine anasema hao ni Simba. Mwingine anasema hawezi kwa Yanga, mbona kitambaa chekundu, mbona kitambaa chekundu?
It really doesn't matter kama
Sasa na mimi nikapata swali, ina maana sijawahi kuona waganga wakitumia kitambaa labda cha njano au cha kijani. Vitambaa vimezoeleka na ndivyo ambavyo vipo, chekundu, cheusi, cheupe ndio mara nyingi unakuta vinatumika. Kwa ukisema kwamba labda Yanga wakiroga watatafuta kitambaa cha rangi yao ndo warogee, sijajua kama kuna utaalamu huo kwa wataalamu. Lakini sio issue. Issue kwamba mimi najaribu kuwaza kwamba kama kweli hivi vitu vilifanyaje, vilifukiwa, kama vimetolewa chini sana, kitu kinachonishangaza sio kwamba ni hapa hapa tu juu juu umefukua labda hivi mkono hapa chini ambavyo vimechimbiwa na grader. Sasa chini kule hata kama ndo uniambie kwamba wenye klabu, uniambie Simba au Yanga ndo walienda kufikia, walienda kufikia kwa staili gani? Yaani wao wamechimba ule uwanja kwa staili gani mpaka ndo upige chepe urudishie pasiwe na dalili yoyote kwamba
piga chepe ndio maana ulikuwa hauna quality ule uwanja, ukipiga pasi mabonde mabonde, bado kutuama matokeo ya kuchimba chimba, ardhi haidanganyi na maji haidanganyi sehemu kutua.
ya maana hayo mabonde ndo kwa ajili ya
Lakini binafsi yangu mimi beside the point kusema kwamba ni Simba au Yanga, yaani hiyo sidhani kama ni hoja msingi binafsi yangu.
Kwa hiyo for you naamini kwamba kweli inawezekana ule vile vitu ni vya timu, sio kwamba labda zindiko la wenyewe mafundi wa labda ndio waliweka wakati wanajenga uwanja, sababu unajua kwenye ujenzi pia, unajua kwenye ujenzi kuna mambo mengi sana.
Sidhani kama tunapaswa kufikiri, sidhani kama tunapaswa kufikiri hili jambo kwa hivyo.
Mwenyewe juzi tu kwenye pita pita yangu moja hapa mjini nimekutana, ilikuwa night, sisi ambao tunapenda kuzula usiku, nimekutana na mbuzi ametoka kuchinjwa katikati ya barabara. Tushaelewa, ndio mbuzi ndio zindiko, si mtambiko, alafu pembeni hivi mafundi waendelea na shughuli yao ya ujenzi.
Inawezekana sasa kama kwa nataka kunywa supu baadaye
Sasa mwacha pale pale.
watamtoa, kwani kuna shida? Walikuwa kuna wako kwenye friji hapo.
Kwa hiyo si inaweza ikawa kweli ni timu kwamba timu ndio imeenda ikafikia.
Kwa kweli sina uhakika kwa kweli. Inawezekana, yote inawezekana kwa kweli. Kiukweli kabisa. Inawezekana kwa inawezekana likawa ni timu ama sio timu, yote ni, lakini kikubwa ni watumiaji sasa, sio wajitafakari au vipi, lakini ni jambo lao, tuone utakavyoendelea baada ya hapo.
Lakini si wao kuna lakini viwanja si vina ulinzi ndugu yangu.
Lakini si inawezekana pia walinzi hawajaona, kwa sababu hamna, sijawahi kusikia ripoti mahali popote walinzi wakizungumzia hilo. Kama
Walinzi hawajaona, mameneja wa viwanja pia hawajaona kwamba watu wameingia na chepe wanachimba uwanja, yani watu wanakaa wanachimba uwanja, wanaweka vitu.
sijaisikia ripoti rasmi, sijaisikia wala kuona mtu akizungumzia hilo jambo. Hata mlinzi mmoja kwa hiyo watu kimkujua akisema, hata kwa utani sijaisikia. Yaani kuna vitu vingine visema kwa utani pesa pale pale vile hata kwa utani, lakini pale kwa kweli sijaisikia taifa kwamba kuna vitu kama hivyo, tofauti na zile stori za juu juu, wamewahi imeishiria hapo. Kwa hiyo inawezekana hata walinzi nao wakawa wako gizani kwa sababu ya nature watu waliofanya hivyo vitu, au labda kama wameshirikishwa wakaambiwa nyamazeni, yote pia inawezekana. Yeah.
Tunalipeleka wapi soka kama kweli vitu ni vya imani hiyo, na labda kuna timu iliamua ikafanya hivyo?
Kwa maslahi ya soka sidhani kama kuna faida unless otherwise kama ipo tunaipata basi hawawezi kuacha. Lakini kama hakuna faida so far ambayo inapatikana kwenye haya mambo, kuna namna unapaswa Namna familia ya soka inapaswa kujitathmini kuona kwamba upande ambao hili jambo unaelekea sio sahihi, kwa sababu wao pia wanaweza wakasema hapana, si familia yetu, labda ni watu wengine, kwa sababu leo wanatumika na watu wengi, si mpira wa miguu tu peke yake, matamasha, maonyesho, wakorokoro kibao wanafanyika pale, mashindano, sijui mara sijui bonanza, mara sijui vitu kibao, na maujenzi kama hayo pia yanaendelea kila kukicha. Kwa hiyo familia ya soka kama wana taarifa, na tumeona wakitoatoaga maonyo ya ushirikina, labda kama sasa wao wa connect dot kwamba inawezekana taarifa wanazopewa za kuhusu ushirikina afu wanazitolea onyo peke yake labda haitoshi, kumbe mambo ni ya kweli. Kwa hiyo ni jambo la kimkakati wao kuona wanakaaje. Unless otherwise kama umeridhika na inaonekana kwamba hii inasaidia kwenye masuala ya soka, kudos, tuendelee kupambana na kuchimba, lakini kama haina faida, nadhani pia kwa TFF wanaweza kulichuja hilo na wakaona wanakuja na plan gani nyingine ya kuhakikisha mambo yafanyike.
Kuna ulazima wa kufanya ndumba kwenye mpira na ni vipi kwa mipira ya nchi zenzetu nao na huwa vina
Inategemea na imani ya mtu kiukweli. Sijawahi nchi zote sijawahi kusikia wala sijawahi kuona stories za ndumba, labda kwa sababu pia the way wanavyocover stories zao au vitu vyao ni tofauti na sisi. Mfano, kabla hujaingia uwanjani, labda kugusa ukuta, sema kuna nembo ya timu yako. Kila mechi, haijalishi mechi kubwa au ndogo, wengine wanasema ni wenyewe hata kabisa tambiko, wenyewe ni akali, tunafanya hivyo kwa ajili ya kuongeza sijui morale na nini. Maswali wai na mtu asipofanya hivyo, au unakuta labda nembo ya timu fulani imechorwa kwa chini, sasa mtu anaizunguka waikanyage heshima na nini, ngoja kanyaga timu ile nembo tu, mchoro sawa, nembo ya timu imechorwa tu, mchoro pale mchoro tatiza juu yake inaonekana unadharau kwa umekanyaga timu. Alafu mtu kwa hiyo all in all nadhani ni vitu ambavyo kila mmoja anafanya kwa namna yake, kila mmoja na imani yake. Na unaweza kusikia timu ya mapadri, si ndio? Sijawahi kusikia timu ya mapadri watupu au timu ya waganga watupu au timu ya mashehe watupu, kwa sababu imani hizo zipo pia. Kwa hiyo kwenye mchezo wa mpira wa miguu watu wanasema ni tofauti tofauti na zina specific routes ambazo zinashika. Kwa hiyo kama mambo yanafanyika basi kutokana na imani ya watu, mtu husika anafanya vitu hivyo au anachezea timu hiyo, kwamba utaratibu wa klabu yetu lazima mambo yafanyike ili mambo yaende. Tofauti na hapo, si hatuingizi timu uwanjani. Kwa hiyo issue of preference na perspective. Kama inafanya inafanikiwa, then ni wao na biashara yao. Kama wanafanya hawafanikiwi, pia ni wao pia kuangalia sawa, kwa nini hawafanikiwi, kwa nini wale kila siku ambao wanafanya hivyo wanafanikiwa, na factors nyingine. Lakini kwenye maisha ya soka na duniani huko sijawahi binafsi yangu kusikia kwamba Ujerumani ililoga ikachukua kombe la dunia au
Kwa sasa timu zetu ndio hivyo zinaelekea sasa ama zimeelekea kukimbia hata uwanja wenyewe, na kila timu ikisema ule uwanja umeharibiwa, uwanja umeharibiwa. Kwa waharibuji labda sasa ndio tunawashuku kwamba wao ndio waharibuji na wao wenyewe ndio wanao ukimbia.
ndio nasema ni probability.
Sasa inakuwaje huko anakokimbilia na kwenyewe pia?
Ndio kama ndio nasema kama ni kuna precedence ushaitengeneza ya kitu fulani ni sawa, always hicho kitu kitafanyika kwa staili hiyo. Kwa hiyo hata kwenye viwanja ambavyo wanaenda, sidhani kama wamiliki wa viwanja wanajua au hawajui, ndio ambacho pia cha kujiuliza, au walinzi hivyo viwanja vyako pia wanaona maoni kiasi gani kwenye swala. Kwa hiyo all in all ni issue sasa ya wamiliki wa viwanja, wamiliki wa timu, TFF kuja na kila mmoja kuja na mbinu na au na makubaliano, wakubali kutokubaliana kwamba mambo yanafaa ama wakubali kutokubaliana kwamba mambo hayafai na wapige marufuku. Kwa hiyo kwenye viwanja vingine ukiacha na hiki ambacho wanavikimbilia baada ya kusema wamekiharibu, kinachoenda kutokea huko pia ni maamuzi na makubaliano yao, nini ambacho wamekubaliana na nini ambacho hawakukubaliana. Kwa sababu kwa mfano kama mwanzo umetokea, naona huko pia kuna possibility sehemu ya pili kutokea ama isitokee kutokana na makubaliano ya wamiliki wa viwanja na wanaovikodisha na kila kitu.
Aya, tuachie hapo kwenye mada hii, tuje tuangazie pia taarifa nyingine jioni hii ya leo.